Sasa hapa ni kwa babu yangu. Babu yangu marehemu alikuwa na stay hapa. Na nilikuwa nampenda sana lakini kidogo akapotea. Hayuko tena, lakini nyumba yake bado mimi ndo naishi hapa hapa. Na huyu ni babu yangu, akikuwa na mimi nilikuwa kijana mdogo hapa, nilikuwa na miaka 16. Lakini sasa hivi nishakuwa mzee mzima kweli, mambo kubadilika kidogo. Alafu ukikuja na mimi kidogo hapa ndio kidogo tulikuwa tunaota jua hapa. Kama asubuhi saa 1, saa 1:30 hapa asubuhi tunaota jua hapa. Alafu ukikuja hapa babu sasa ananifunza mambo mazuri hapa. Hapa tunaona hapa sasa nafika miaka 17. Sawa. Mambo yalikuwa mazuri sana. Nilikuwa nasikia raha sana. Hapa nilikuwa napanda sukuma hapa na vitunguu kwenye shamba la babu hapa. Nishakuwa mzee mzima kama miaka 23 hapa. Tunaona hapa hivi. Alafu ukikuja hapa kidogo hapa sasa ndo babangu alikuwa anastay hapa. Babangu mzazi hapa. Unaona? Alikuwa na enjoy sana mazingira haya. Ukikuja hapa mimi hapa na babu yangu sasa hapo kidogo. Anaenda kutembeza mazingira kidogo. Ananitoa mjini, ananipeleka kijijini hapa. Natoka mjini kidogo, naona kuna magorofa gorofa kidogo. Naenda kijijini huko. Lakini natembea pole pole na babu yangu hapa. Yaani maisha yalikuwa smart sana. Alafu kidogo hapa ananifunza mambo mengi, ananiambia kuwa mjukuu wangu, usiai jaribu hata siku moja uwe mwoga wa maisha. Kwenye maisha nafaa uwe gangari, kujiamini kama mwanaume. Na ndio maana unaona anifunza mambo kama hiyo, napiga magoti kidogo, nikasema babu yangu uko sawa. Hapa ndo tukumalizia. Ndio maana unaniona sasa hivi gangari kama mwanaume kamili, najiamini, au sio? Hapo right.